Wale ambao ni upande wenu wakisema kwamba endapo Sifuna atazungumza hivi, kesho azungumze vile, na hata kukaibuka madai kwamba he is bitter ama amekasirika kwa kuwa hakupata nafasi. Ni kipi kinakula broad based? Najua wewe ni mwandani wa broad based, Daktari Mutunga.
Niko kwa broad based kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza iko na mkataba na ODM. Hiyo ndio broad based. Lakini pengine tuangalie ni kwa nini huu mkataba ukaweko. Hapo mbeleni nikiangalia mwaka wa 2022 23, naangalia shughuli za bunge zilikuwa zinatatizwa sana na ukosefu wa ukweli katika hata mjadala, na ukosefu wa nidhamu katika bunge lenyewe, na ukosefu wa ile tunasema amani ndani ya bunge yenyewe. Na mambo mengi ilikuwa serikali versus opposition. Sio reason, sio tusema serikali ikiwa inafanya jambo, opposition ichukue ile jambo, waangalie serikali, waikosoe serikali. Ilikuwa kukosoa kila kitu ambacho kiko kwa serikali. Na inatakikana wakati mwingine tujiulize, tungependa nchi yetu iende hivyo? Bunge likipasuka katikati, hatuwezi kuwa na sheria nzuri, hatuwezi kuwa na sera nzuri zinazopitia pale kama sessional papers, zitakuwa zote zote ziko na biases. Kwa hivyo hatuwezi endeleza nchi yetu vizuri, na la muhimu ni kuendeleza nchi yetu vizuri. Kwa hivyo ndivyo uliona kuliendelea na kukawa vile kulikuwa tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka jana, kwa sababu mambo yote yalilenga pale reject the bill. Waliokuwa kwa opposition wote walikuwa wanasema reject the bill, hata kama walikuwa wanaona kuna umuhimu na kuna mambo pale mazuri ambaye yangejadiliwa na yasaidie nchi yetu, semekana reject the bill.
Yalikuwa.
Na ukiangalia ile bill ilikuwa inasemekana reject the bill, si ile bill ilikuwa kwa public domain. Kulikuwa na uongo mingi na kulikuwa na upotovu wa nidhamu kwa yale mambo ambayo yanachangiwa na viongozi na watu ambao ni wataalam. Unajua shida hutokea kwamba kama mtu ni mtaalam na ni kiongozi, natakikana azungumze mambo ambayo ni ya kuaminika, mambo ambayo yanaambatana na ukweli, mambo ambayo yanaambatana na kujenga nchi yetu. Kuna kitu inaitwa patriotism. Hapo tulikuwa tumekosa kabisa, tulikuwa tumekosa njia. Ukiangalia katika kifungu cha ukurasa wa 10 wa Constitution, la muhimu na la kwanza kabisa ni patriotism. Ukiangalia hata hiyo orodha, jambo la kwanza kabisa patriotism, yaani kupenda nchi yetu na kupenda sisi tuwe na nchi ambayo ndio tegemeo letu. Sasa
Ninakubaliana na wewe kufikia hapo, ila haya yote mliachieve na mkakuwa ndani ya broad based ambayo imewapa udhabiti wa kuendesha shughuli zenu katika bunge. Lakini ukiangalia walio ndani ya broad based wana sauti tofauti na broad based yenyewe. Jambo ambalo lilikuwa kubwa wakati mkija pamoja ni mambo 10 ambayo Edwin Sifuna ambaye ni katibu wa ODM anasema hayajatekelezwa, na kama tutaangalia kwa karibu yamekiukwa mengi zaidi.
Sijafanya huo, sijajaribu kuchambua yale mambo nione kama ni yapi hayatekelezwa na ni yapi yametekelezwa, lakini najua jambo moja kwamba tulipoingia kwa broad base kuna kitu inaitwa objectivity. Sijui kwa Kiswahili ni nini. Objectivity iliingia pale kwa bunge. Kama tunajadiliana sheria, tunajadiliana vizuri, tukitoa maoni ambayo si ya kudhuru ama kukashifu serikali, ni maoni ambayo yatasaidia kwa Kenya. Sheria inayotoka pale inatoka sheria ya kusaidia Wakenya. Na hilo ndilo jukumu, hiyo ndio kazi ya bunge. Kama bunge itafanya kazi yake vizuri, basi nchi inaendelea vizuri, kwa sababu mambo yote yatapitia pale. Upande mwingine, kwa upande wa serikali, kwa ule mkataba kulikuwa na ugavi wa viti. Ni lazima kuwe, kama ni broad based, unaongeza mawaziri na makatibu kutoka upande wa upinzani na wameingia kwa serikali.
Na hii sio serikali ya kwanza kuona upinzani wakishiriki katika uongozi. Hii pengine ndio serikali ya nne ama ya tatu ama nne. Kwa sababu tumeona mara nyingi serikali ikishirikiana na upinzani na wanatengeneza kwa mujibu wa kuelekeza na kulinda Mkenya awe na nafasi nzuri ya kujenga nchi yetu. Na ni kwa nini nasema hivyo?
Unalikwepa swala hilo la
Nasema hivyo kwa sababu kama tungetaka nchi yetu ikue, lazima kila mtu Mkenya anajua, lazima tuunganishe watu wetu wawe pamoja na waende pamoja. La muhimu ni kuwa na njia ya kuweza kufanya hivyo.
Mheshimiwa Mutunga, haunijibu kinachokula broad based. Unanielezea masuala ya bunge wakati ambapo nakuuliza kuhusu broad based.
Mutunga na epa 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 epa.
Ila ningependa kucheza baadhi ya sauti ambazo ninazo kabla hatujaendelea, kisha niulize swali lingine.
Sijaepa.
Mwelekezi wangu Kevin, endapo utanipa sauti ya leo ya Katibu Edwin Sifuna na baadhi ya sauti ambazo tumekuwa nazo wikendi.
Baba, nalaumiwa kwa kusema kwamba mimi chama changu ni ODM. Hiyo makosa iko wapi? Nalaumiwa kwa kusema kiongozi wangu ni Raila Amolo Odinga na bado yuko hapa. Watu wanaongea ni kama baba hayuko. Kwani huyu ni nani bana? Who is this? Si ni baba? Wewe unakuwaje mwanachama wa ODM? Unasema baba akisema left ni left, right ni right, lakini unasimama unasema 2027 si tunaunga mtu mwingine. Baba amekutuma useme hiyo mimbo? Baba ndiye amekutuma useme hiyo vitu?
Sasa wale ambaye wanasema hiyo memorandum imekufa, hiyo ni kama punda na nyamba. Memorandum hiyo bado iko na hakuna siku imekufa, kwa sababu memorandum inaweza kufa kwa njia ambayo inajulikana.
Na atakuja atuambie kama wanachama ametumwa na nani, aseme hiyo mambo yenye anasema, kwa sababu tumesikizana na tume.
If you don't understand what I'm saying, come to me and ask me to elaborate. That we sit down as a party and discuss this in the proper organ of the party, and we come up with a resolution. This is what the party stand.
Lengo kuu la haya au kuingia katika broad based ilikuwa ni yale mambo 10 ambayo Mheshimiwa Mutunga anajaribu kutuambia bunge lilistabilize miongoni mwa mengine. Ila makuu ambayo Edwin Sifuna anazungumzia ni pamoja na utekaji nyara ambayo umekuwepo, mauaji ambayo yameshuhudiwa, miongoni mwa ukiukaji wa yale ambayo yalikuwa ndani ya broad based. Hii leo wamesema watashirikiana, lakini chama cha ODM kinaonekana kugawanyika katika swala hili.
Unajua Liz,